Kwa hiyo unapokuja hapa madhabahuni, tunapoipokea, maana yake tutaomba kuituma ile sadaka, kila vita iliyo juu yako iondoke. Hebu turudie tena andiko lile, Wafalme wa Pili sura ya 3. Watu wasome Biblia, wasome Biblia ili wawe na maarifa.
Wafalme wa Pili sura ya 3.
Sura ya 3 mstari wa
Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 25, wakaibomoa ile miji, wakatupa katika kila mahali palipopema kila mtu jiwe lake, wakapajaza, wakaziziba chemchemi zote za maji, wakaikata miti yote iliyo mizuri mpaka katika Kiri-Haresethi tu, wakayasaza mawe yake, ili wenye kombeo wakauzunguka, ila wenye kombeo wakauzunguka wakaupiga.
26.
Naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani.
Sasa huyo ni mfalme wa Moabu, ameshagundua, amesha realize kwamba hapa vita hii nimepoteza. Yaani huyu sasa ndio kama huyu Dorothea aliyeuliza swali. Ameona kabisa vita hii mimi nimepoteza. Swali lako na kujibu ni, na wengi hawakuwepo online kwa sababu ya internet, pengine hawajajua kama tunajibu swali hapa.
Yeah.
Najibu swali la Dorothea aliyeuliza kwa habari ya mafungu ya 10 na sadaka za malimbuko kama anaweza akatumia kama ngao kwenye vita ya kiroho. Nimemjibu inawezekana, lakini namuelekea maelezo mengine. Huu mstari sasa, huyu mfalme Mesha ameshindwa vita. Endelea pale 26.
Naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, alitwaa pamoja naye watu 700 wenye kufuta panga ili wapenye hata kwa mfalme wa Edomu, wala hawakudiriki.
Wala kudiriki.
27.
27.
Ndipo akamtwaa mwanawe wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahala pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta.
Okay. Excellent.
Kukawa hasira kuu juu ya Israeli, basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe.
Kukawa na hasira kuu juu ya Israeli. Kwa hiyo lijamaa linashinda vita kwa mgongo wa sadaka, lakini kwa kuzipiga hivi kavukavu ameshachemsha. Hana silaha, hana askari, hana watu. Kwa hiyo the only weapon aliyobakiwa nayo ni sadaka. Watu wa Mungu, niwaambie hapa, nilijibu swali la Dorothea. Sadaka ya malimbuko, sadaka ya shukrani, ndiyo unaweza ukaielekeza kukusaidia vita ya kiroho, lakini hakikisha una contact na sisi ili kwamba pia tukusaidie kuitamkia neno, kuituma sadaka hiyo ikasimame kwenye kila mlango vita yako ilipoinuka. Kwa hiyo kama uko hapa wewe una vita kwenye mahusiano yako, kama uko hapa wewe una vita kwenye ndoa, kama uko hapa wewe una vita kwenye kazi na ajira, biashara yako inapigwa vita, uchumi wako unapigwa vita, uchumba wako unapigwa vita, kazi yako inapigwa vita, elimu yako inapigwa vita, huduma inapigwa vita, miradi yako inapigwa vita, vita ya maneno, vita ya magonjwa, vita ya madeni, unapigwa vita sana kwenye hatima yako. Tenga sadaka maalumu sana, uite jina sadaka ya vita. Unapoiachilia madhabahuni pa Bwana, tunaitamkia neno, kila vita iliyoinuka Mungu aingilie kati. Kwa hiyo kutumia sadaka kwenye vita ni sawa na kumwambia Mungu hivi. Nitolee mfano. Natoa mfano, mimi nina shida kwenye hatima yangu, napigwa vita sana. Napompelekea Mungu sadaka, napompa Mungu sadaka, namwambia Bwana, naileta sadaka hii kwenye madhabahu ya injili ya wokovu. Ninaomba Bwana kwa sadaka hii ukanikumbuke vita nayoipitia katika hatima yangu, na kukaribisha Bwana pamoja na malaika zako ili wasimame na mimi kunipigania kwenye vita hii katika jina la Yesu. Naituma sadaka hii ukaendelee kunena kwenye ulimwengu wa roho, na malaika watakatifu na watuma kwa sadaka hii, nisaidieni vita iliyoinuka ya hatima kwa jina la Yesu. Naileta madhabahu ya injili ya wokovu.